Kupitia mafunzo haya, jambo la kwanza niwakumbushe waandishi kwamba wapo kwenye taaluma na wanafanya kazi ambayo inasimamiwa na misingi ya kitaaluma. Waandishi wa habari wamepita kwenye mafunzo, wamefundishwa kwenye vyuo vyao mbalimbali vya mafunzo. Kwa hiyo kuna misingi ya weledi wa taaluma yao. Hilo ni jambo la msingi sana. Kama kila mwandishi wa habari atasimama kwenye misingi ya weledi wa taaluma yake, sisi tunaamini itakuwa ni jambo la kwanza kabisa ambalo litatuwezesha kuwa na maudhui yanayofaa kwenye mitandao. Jambo la pili ni kujihabarisha ama kuwa na kujenga utamaduni wa kuwa na uelewa kwamba hiki ninachokifanya pia kinaendeshwa kwa misingi ya sheria na kanuni fulani. Mathalan ni kanuni hizi za maudhui ya mtandaoni. Si vibaya mwandishi wa habari kila wakati ukatenga muda wa kufuatilia kwamba hizi kanuni zinasema nini na wajibu wangu ni nini kuhakikisha kwamba ninatembea wakati natekeleza majukumu yangu, lakini nitekeleze nikiwa kwenye mstari ulio sahihi.
Kwa majina anaitwa Baraka Mgulu, ni mwandishi wa habari lakini ni msimamizi wa kituo cha redio katika mji wa Geita. Kwa semina ya leo ambayo tumepewa mafunzo ni kama ya kukumbushwa katika nyanja mbalimbali zinazohusiana na sheria, kanuni na taratibu za kufuatilia na kuzingatia wakati wa utangazaji. Ni muhimu sana kwa sababu ya ni kama tunakumbushwa vitu ambavyo tumeambiwa sio vigeni, ni kama tunahuishwa tena, kwa sababu mambo tunayofundishwa darasani ni mengi ambayo huwezi ukasema kwamba nitakuwa nimeyakalili yote na yote nitatembea nayo kila siku. Hapana, tunapoendelea kukumbushwa, lakini pia kupewa vitu vipya vinavyoibuka kwenye sheria na taratibu, vinatusaidia sisi kwanza kurudi kwenye mstari, lakini pili kuendana na nyakati zilizopo ili kuweza kwenda na jamii tulionayo na kuweza kwenda kwenye maadili ambayo yanaendana na nchi yetu, jamii yetu na watu wote ambao wanatusikiliza sisi au wanatutazama sisi.
Naitwa Esther Mabula, ni mwandishi wa habari, na kikubwa kama sisi wanatasnia ni muhimu zaidi kuwa tunakumbushwa pale ambapo tunatakiwa kuzingatia weledi, lakini pia kutoa taarifa ambazo zinahitajika kwenye jamii. Jamii inataka kufahamu nini, mambo gani ambayo yanaendelea kutendwa. Kwa hiyo kikubwa tulichofurahi ni kwamba tumepata kufahamu kukumbushwa zaidi miiko, kwa sababu ni mambo ambayo tunasoma. Kwa hiyo katika utekelezaji, kwa hiyo tunaendelea kuyafanyia kazi na kuhakikisha kile ambacho wanakitaka kwetu sisi kama walezi wetu tunakifanya kama inavyotakiwa.